Ruto, the Commander-in-Chief of all our defense forces, the family of our father, our friend, Mheshimiwa John Koech, our Waziri Davis, Leader of Majority, the governors present here, the members of parliament present, na waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Your Excellency, I knew Mzee John Koech personally, and I had a personal interaction with him. Niliweza kujuana na mzee mimi mwenyewe kupitia familia yake. Kwanza nilisoma wakati moja na msichana yake ambaye ni Masi, ako hapa. Tulikuwa shule at the same time, though different universities. Tulikuwa the same time, but where we met was in Christian Union. I used to be the CU chair. Nikaenda kuhubiri kwa shule yao huko Daystar. Alafu from there we got to know each other. And in a very interesting way, when she graduated, I went for her graduation party. After which I knew Mzee. The day nilifanya my own admission to the bar, Mzee alinipatia his own car ya cabinet secretary, a Pajero, which was brown in color. Akanipatia inibebe. Siku hiyo nikaomba Mungu sana, Mheshimiwa Rais, kwamba siku moja hata mimi nikuwe waziri kama yeye. Na Mungu akakukuza Rais, ukanifanya ni fulfill your promise. Kwa hivyo mimi nataka kusema huyu mzee, and there's something I wanted to say about that. It's not just a vain story. Sometimes sisi kama viongozi hatujui the small impact we make in a very young person. Kwa kumsalimia tu ama kupiga selfie ama kumpatia lift. Leadership is an inspiration. There are so many young people wamesimama huko. Tomorrow they will be the president, they will be the ministers. That is an inspiration. Huyu mzee was very humble. When I met him, he was very humble, and many of you know his demeanor. Ni very humble man. Now, I think, I don't know, I mean, if you look all his children, and I'm not saying that, I worked with Leonard in Action 8. You will never know ni watoto ya mbunge. Amewa raised in a very nice way, in a very organized manner. You will never see even they experience the politics. Except as I said yesterday, huyo Kiptuya kidogo ni mjuaji mjaji kidogo, lakini the rest ni wale wako very, very, very calm kwa sababu, I don't know, it's opposite. And I suspect, Your Excellency, ni kwa sababu ya mama. Sisi wote wenye tuko siasa tunaumia sana tukizunguka kufanya siasa, lakini familia zetu inapata nguzo ikipata mama kama huyu Mrs. Koech ambaye alisimamia nyumba yake kumsaidia mheshimiwa aweze akaongoza, and we want to thank her for that. Number two, Your Excellency, I said yesterday and I want to repeat here. Mheshimiwa Koech, when he came to office, I know story yake inasema, when I went to visit him in hospital, which I went several, I think three times. But one of the stories aliniambia, ni unajua story yake ukisoma kwa hapo wanasema alikuwa mbunge up to 1990. Nobody talks about what happened between 90 and 92. But we all know he was expelled by KANU at some point. So aliniambia alipata siasa, fitina nini, akaambiwa nini, it's not loyal enough, akahama. By the time walijua ilikuwa ni fitina, ilikuwa 1992. Ndio mzee akakuja, mzee Moi akamwambia urudi. So I think he had gone through all these things, but most profound one is 2005. Wakati mzee Kibaki alikuwa amefika mwisho kabisa ya siasa yake, yani watu wanafikiria ameisha, referendum imefanywa, watu wamesema Kibaki amekwisha. Mzee Kibaki did what you did, Your Excellency. He dissolved his cabinet, formed a broad-based government, and in looking for a person to stabilize his government, he looked for Honorable John Koech. When he formed his own broad-based government, he looked for people beyond their political parties. And it's because of the sacrifice of such people who had a foresight to look at the country as a whole, not to look at a small political party. He made that sacrifice, stabilized the government ya President Kibaki. By the elections of 2007, President Kibaki's economic transformation he had made was the best we've ever had until recently you came to office. And I want to say this to the country, that it may have looked like it was a difficult time for you, President, last year.
But what you did by broadening your government, stabilizing our country, learning from the experiences that your predecessor did, it's going to change this country. And I believe when the time comes, this government will be that government that will have delivered even far much better for this nation because of your foresight and a leadership that brings everybody together. Lastly, ule mzee aliongea hapa, aliongea vizuri sana kuhusu kelele ya siasa. Wewe rais umetoa mwelekezo, umetuambia sisi kwa watu ya security, we want a country that has order, law and order. Your Excellency, nchi ilikuwa imefika wakati kulikuwa na mazishi huko Matungu, viongozi wamesanyana, hawajui hata nani, hata hawajali mwenye amekufa. Wanafika mazishi kama hii, mwingine anapiga kelele, mwingine anapiga kelele, wanapigana, watu wengine wanakufa. You kill others in a funeral that you came to say pole. This behavior ya goons, Your Excellency, in meetings is something you have given clear, clear direction. And when you give the clear direction on Matungu, Your Excellency, you've not heard, hujasikia another incident like that in any other funeral. And I want to thank watu wa Bomet kwa sababu viongozi leo wako tofauti than before. Yeah? Hakuna ile kelele ya huyu ule kwa mazishi. And I think under your leadership, we will work hard in the security sector, Your Excellency, to ensure that there is order in the country. And Your Excellency, we will also deal not just those who organize kelele kwa wengine, ni also others who also organize the same kelele to seek sympathy. All of them will be treated equally because we do not want people to create chaos in the country. And I want to say that we must respect our police officers. Kuna watu wanafikiria polisi tu ni mtu ya kupigia kelele. We must all of us work together to support our security team. If you are a leader and you have a function and you think that you need our support, write to the Inspector General of Police, work with the police team on the ground. We want a country that is respecting law and order. And under your leadership, Your Excellency, hii ndio itakuwa mtindo. Tangu wewe useme namna hiyo, hii ndio itakuwa mtindo, tuhakikishe kwamba viongozi wetu tumekaa pamoja kwa amani. Kwa haya na mengi, kabla sijaketi, Your Excellency, team yetu ya National Administration wako hapa wakiongozwa na Regional Commissioner wa hapa huyu Hassan, and I want to tell all of them wasimame, Regional, County na chief na assistant chief wa sehemu hii wako wote hapa. Your Excellency, this is the team that is helping us kwa universal health care, they are helping us kwa mambo ya agriculture, they are helping us in coordinating national government programs mpaka grassroots. And Your Excellency, as you give directions, their welfare and their interest will be taken care of because we want a country that is governed by law and order. I thank you, Your Excellency, and now please ketini. Let me welcome CS Davis Chirchir, ambaye is my big brother and is our CS for Roads and Transport.
Asante Murkomen. Your Excellency, our President, Mama Angelina, the entire church and the entire leadership with us here today. God is good and all the time. Pia ni shukuru kwa kufika hapa leo tuomboleze pamoja kwa ndugu wetu kutuacha kwa wakati kama huu, na sitasema mengi kwa sababu ya wakati, lakini niwashukuru sana kwa ile kazi tumeona tangu siku mawili matatu His Excellency alipotuambia anakuja hapa. Na Your Excellency, nikubalie nipeane ushuhuda moja kwa sababu umetutendea mema. Your Excellency, you've shown us great respect. You sent me to Nairobi Hospital ulipokuwa ziara ya kazi huko Central, niende nikaona marehemu ametuacha hospitali, nikamwongelesha, alikuwa yuko hali ngumu kidogo, lakini alikuwa bado anasikia. Ulinituma nikaenda. Baadaye tukakuja kukueleza vile maneno ilienda na seneta wa Kericho, na hatukukualika ama hatukuku invite ukuje kuomboleza na sisi, lakini ulisema utakuja. You showed us great respect for leadership In terms of what leaders have done for us by confirming even without our request. So baadaye viongozi wa Bomet wakija kukueleza, ulikuwa umesema kwamba kwa sababu Koech alikuwa kiongozi nitakuja. So we want to thank you, Your Excellency. Pia ushuhuda ukapigia Duale mwenzangu Cabinet Secretary wa Health, nimeomba nipeane ushuhuda, ukaniambia kwamba, ukaambia Duale kwamba nenda mpaka Nairobi Hospital ukaangalia maneno ya bill, sukuma chini kidogo, na ile penye itafika tuilipe. Your Excellency, we thank you, tunashukuru. We really thank you, Your Excellency. You called us as leaders, ukatueleza, pengine ndio leo unaona John Koech ametushikanisha pamoja na unaona mkutano safi. You told us to go home and meet. Tulikuja nyumbani Jumapili, tukaenda kwa nyumba ya Mama Angeline, tukaongea tukiwa viongozi na tukasikizana. In terms of the humility of John Koech, I want to request our leaders. We need, John Koech did much without making much noise. John Koech, Your Excellency, was a good friend of mine. Watu wanasema kwamba alikuwa rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu. John Koech, I knew him very well. He even attended my wedding. John Koech was a family friend. Nimepitia nyumbani asubuhi, Mama Rachel na baba Edwin Koech wametuma rambirambi yao wakimfahamu sana akiwa kiongozi aliyekomaa na alisaidia nchi ya Bomet. The first time, Your Excellency, if we need to really communicate from Kaplong all the way through Bomet to Narok, was built when John Koech was the Minister for Works. We really have lost a great leader. So we really want to appreciate when we come together, Your Excellency, like you have shown us, to pay respect and particularly last respect as you basically told us you are coming to our leaders, and so we thank you. Kwa maneno zingine za kikazi, Your Excellency, kimwoni ile iniker emet en ng'alekab barabarosiek ko ukaniambia kuskong ak iker gaa. So nikiwa tumepanga ile shida ya deni, Your Excellency, na unajua kwamba all the contractors are now back to work. You've got the brief, Your Excellency, that all these roads tulikuwa tunasema kwamba they are orphan roads. We are going to repair them and reseal them and put a new black top. Hii barabara ya Taraja Sita mpaka Chebole Labotiet all the way to kwa Ngongo chini Digir. Hii barabara ya Changoi kuja mpaka Koywa, ile barabara nyingine kutoka Soimet Mogogosiek kwenda kupitia Kabletunda, all of them we are going to reseal, Your Excellency. And all contractors are back to work. The road I've briefed you, Your Excellency, that Mandasi talked so much about ni barabara moja viongozi wamesikizana wa Bomet, tukaiweka katika manani mipangilio na iko ile program katika ile program yako ya Uchina next week. So Your Excellency, vile umeniamuru kuskong tukifanya nebo emet keyae gaa korok. Your Excellency, nikimalizia, unajua ulinituma kwa nisaidie Mudavadi huko UK, pengine baadaye kwa mikutano ya kesho nitatoka polepole niende nisaidie Mudavadi. Mudavadi pia alinipea rambirambi yake na he served in the ninth parliament with John Koech, na Mudavadi aliongea juzi na mama Angeline akipeana pole zake. Pia pole, niko na pole, Your Excellency, of the Speaker of the National Assembly Wetangula. He also served in the ninth Parliament. He also sent me to hospital to see John Koech. And so John Koech had great friends. And we really want to appreciate the work he did for us. Nikimalizia, niwajulishe tu wenzetu from the national government. Tuko na Dr. Paul Rono from the State Department of Agriculture. Asante Paul Rono. Tuko na Aurelia Rono From the State Department of Parliamentary Affairs. Asante Aurelia. Tuko pia na Augustine Cheruiyot from the Economic Council, advisors, specialist in agriculture. Asante Bwana Augustine. Tuko pia na Anthony Mwaura. Anthony Mwaura, simama kidogo. Anthony Mwaura is the chairman of KeRRA. Yeye ndio anasimamia hii mabarabara zote na tunafanya kazi na Mwaura mzuri. Anthony Mwaura alikuwa chairman wa UDA until recently. Asante sana Anthony. Tumekuja pia na Kandie. Kandie is the DG, Director General wa KeRRA. Tunafanya kazi pamoja na mtu mmoja kabisa amefanya kazi mingi in the last 2 days, Your Excellency, and I want to take to just acknowledge and mention him is Kipson Nyamota. Wapi Nyamota? Nyamota ndio ameng'arisha huko kwote akitengeneza mabarabara, is the regional RE in this region. Thank you so much, Nyamota, for making our roads motorable for this function, so that when His Excellency told us I'm coming in 2 days, we made home look what it will look like today. Nashukuru sana, Your Excellency, and let me return the program to let me then, Your Excellency, allow me to invite Governor Dr. Barchok to come and give his condolence. Barchok, asante.